Turkana wamepata fursa ya kufanya usafi na kupanda miti kando kando ya ziwa Turkana kama njia mojawapo ya kutunza mazingira na kulinda ardhi oevu. Shughuli hiyo imeongozwa na shirika la Westlands International na maafisa wa KDF. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika na mengi zaidi.
Kutokana na uchafuzi wa mazingira, idadi ya watu kuongezeka na kuishi kando ya ziwa Turkana, wakazi wa Kerio wanaoishi kando ya ziwa Turkana wameungana na kufanya usafi na kupanda miti kama njia mojawapo ya kutunza mazingira yao.
Today, here at Ekwar Beach, we started with the cleanup of the beach here at Ekwar. We want to sensitize the communities on the importance of these wetlands because they contribute a very key to us as human beings, because we get livelihoods from the lake, but also because we want to protect the ecosystem in the lake for the well-being of the biodiversity inside the lake.
Wakazi wa maeneo ya Kerio, Kalokol na Lorenga kutegemea pakubwa ziwa hili, ila kufurika kwa wananchi kando kando ya ziwa Turkana kumechangia hali duni ya mazingira.
Na leo hapa tuko tufanya usafi na kupanda miti na Nyang'aki PBMU na tunafurahi hayo.
Kusherekea hii siku ya wetland hapa kwetu.
This gives directions on how these communities living within those wetlands can be able to utilize these wetlands for their economic livelihood as well as conserving them.
Onyo kali limetolewa dhidi ya watu wanaotupa taka ovyo kwenye ziwa Turkana, hofu ya mrupuko wa magonjwa ikiwakodolea macho wakazi.
There is also the chances of increased waterborne diseases. That is also something else that we need to report because of public health issues. And I believe the public health department, together with the disaster department.
We are trying to look at the interconnectedness between human and wetlands, contribute a very critical part of human life, both physically, socially, culturally, and mentally to human well-being.
Afisa mkuu wa mazingira kwenye kaunti ya Turkana, Joseph Kalale, anasema serikali ya kaunti ya Turkana imetenga zaidi ya shilingi milioni 200 ili kuboresha ardhi oevu na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye kaunti ya Turkana.
We have a budget of around 257 million that goes towards matters natural resources conservation, most of which are wetlands. And these activities particularly are those that relate to matters addressing the impact of climate change, creating adaptation, building resilience among communities.
Nikiripotia TV47 ikiwa Kerio kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Na mtazamaji, kutoka Turkana turejee jijini Nairobi.